Mtu mmoja aliyefahamika kwa majina ya Fred Selmani Mohamed maarufu kama Chinga anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Iringa kwa tuhuma za kuhusika na kitendo cha ukatili kwa kuwachoma moto watoto wanne wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 11 mpaka 13. Wananchi katika eneo la Kihesa wanajawa na hasira kufuatia tukio na kutaka kufanya vurugu mpaka jeshi la polisi lilipoingilia kati na kumtia nguvuni mtuhumiwa. Akithibitisha kupokea watoto wawili kati ya wanne ambao wamekumbwa na ukatili huo, mganga wa zamu katika kituo cha afya cha Ngome mjini Iringa anasema amepokea majeruhi wa kitendo hicho cha ukatili na kuwapatia matibabu ya awali.
Walikuja na majeraha ya kuunguzwa maeneo ya mgongoni, na inasemekana majeraha haya waliunguzwa na pasi na kijana ambaye bado hatujamfahamu huko kwao Kihesa Kilolo.
Wananchi nao wamekuwa na haya ya kusema.
Kijana anajivunia kwa sababu ni mzaliwa wa hapa, ndio anatubakia watoto, anavuta mabangi, tukimuoji anasema sisi atatubaka. Alafu pia ametuchomea watoto wetu hapa Kihesa Kilolo. Yaani wakina mama tuna uchungu sana.
Bado anasema kwamba yeye watoto wasizungumze. Toka Jumapili watoto wamechomwa moto. Toka Jumapili anasema wakisema kwa wazazi anawaua. Tunaomba serikali tusaidie juu.
Eliza Swai ni mkuu wa dawati la jinsia katika jeshi la polisi mkoani Iringa, anatoa rai kwa umma juu ya vitendo vya ukatili.
Raia yoyote haruhusiwi kujichukulia sheria mkononi kwamba ameona mtu kafanya kosa fulani basi aanze kuenda kumpiga, si kumchoma moto, sijui kwenda kumchoma choma na vitu gani. Tabia kama hizi zinajitokeza, lakini ni kosa kwa yoyote anayefanya hivyo, naye atachukuliwa hatua. Kwa hiyo kabla hajafanya hivyo ajue kwamba anatenda kosa, hata kama yeye amefanyiwa kosa.
Na waathirika wa tukio hilo, watoto hao ambao majina yao na sura zao zimehifadhiwa kwa sababu za kimaadili, wanasema mtuhumiwa Fred Salmani Mohamed aliwaambia endapo watatoa taarifa hizo kwa watu atawaua.
Baada ya kutuchoma pale tunapoondoka, akatuambia madogo nje kusikia tena mmetangaza mtaani kuja kuwaua. Tukakaa tu hivi. Hiyo alipotuambia nakuja kuwaua, tukakaa siku ya kwanza. Siku ya pili yake tukaona mbona kama maumivu yanazidi. Ndio Kevi akaniambia Fred, tulikuwa shuleni hapo jioni. Asubuhi tumeenda saa 7 tunarudiaga asubuhi na jioni. Jioni tumeenda jana ndo jana tukaambiwa tukafue nguo. Tukaenda kufua nguo tukarudi shule. Sasa Kevi akaniambia Fred, mimi mbona kama maumivu yanaanza kuuma hivi? Ndio Kevi akamwambia mdogo wake Tony, mdogo wake huyu hapa. Kevi akamwambia mdogo wangu, akamwambia mama kwamba nimeungua mgongoni, wamechoma na pasi.
Shalom Robert, Wasafi News, Iringa.